Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ndugu Hamoud Abuu Juma leo tarehe 7 mwezi wa 7 2023 amehudhuria katika kikao cha baraza la UWT wilaya ya Kibaha Vijijini ambapo alialikwa kama mgeni rasmi katika baraza hilo. Akizungumza katika kikao hicho, ndugu Hamoud amewaomba wanawake kuimarisha umoja na mshikamano sambamba na kuendelea kumsemea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Nataka niwaambie kwamba chama naendelea kusema chama kinawaamini sana jumuiya yetu ya kina mama. Na vizuri, bahati nzuri Mwenyezi Mungu amejalia mwenyekiti wa taifa ni mama. Na mama anawapenda mama wenzake, mama wenzie. Kwa hiyo ni fursa muhimu sasa na wakati mwafaka sasa kwa nguvu zetu zote kina mama ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Na tumuunge mkono kwa vitendo. Sasa hivi kuna kelele nyingi huko mitaani zinazungumziwa mambo ya bandari. Kuna mambo mazuri yanazungumziwa na sisi tupate fursa ya kuyasemea. Na kuna mambo mabaya ambayo yanazungumzwa sisi tuyakinge. Kwa mfano kama sasa hivi kuna swala tozo. Mheshimiwa Rais ameondoa baadhi ya tozo kwenye mitandao. Ni fursa sisi madiwani wa viti maalum, viongozi wa jumuiya hii, mwenyekiti na kamati yako, wenye uwezo wa kuyasemea mambo hayo, ni vizuri katika vikao vyenu, katika ziara zenu mnapokwenda mkayasemea.
Wakati huo huo, ndugu Hamoud ameishauri jumuiya ya UWT kujiimarisha kiuchumi, na katika kutimiza hilo ameipatia jumuiya hiyo fremu za biashara mbili katika jengo lililokuwa likimilikiwa na Mama Ndesi ili waweze kuweka vitega uchumi.
Tukienda katika miradi, na bahati nzuri mimi nimenunua jengo pale na nimesema jengo lile litumike kwa chama. Sawa eh? Mpaka hapo ambapo mimi nitafikiria nini cha kufanya. Kwa hiyo maeneo yale mnaweza mkapata nafasi, mkakaa na katibu, mkatafuta sehemu pale nzuri moja hapo ambapo inaweza mkaitumia kwa biashara, mkafikiria kitu gani tunaweza tukafanya, aidha kuwakopesha, aidha kutafuta fedha kwa njia nyingine zote, mkaanza biashara pale ya chama. Sio mnakodisha, maana unaweza kukodisha frame pale ukapata hela ndogo, lakini ukikodisha frame kuna vijana wengine wanataka wapate ajira, kwa hiyo hawatopata ajira, lakini mkianzisha biashara pale, maana yake vijana hawa watapata ajira. Mnachukua vijana wenu ndani, kina mama wapo humu, wengine hawana kazi, wanakwenda pale wanakaa, wanafanya biashara zao.
Kwa upande wa ujenzi wa nyumba ya mtendaji wa UWT ndugu Hamoud ameunga mkono juhudi za jumuiya hiyo kwa kuwachangia tofali 1000 na kiasi cha fedha shilingi milioni 1 ili kukamilisha azma ya ujenzi wa nyumba hiyo. Kwa upande wake mwenyekiti wa UWT wilaya ndugu Leila Hamoud Juma amemshukuru MNEC kwa namna anavyojitoa katika kusaidia jumuiya ya UWT Kibaha Vijijini.